Kutoka 13 fungu la 17. Iandike tu alafu mimi nitakuelezea kwa nini Mungu anaingilia mipango ya watu. Nakumbuka Yusufu mumewe Mariamu, mpango wake uliingiliwa. Amejitunza katika uchumba wake kwa uaminifu wote, ghafla anakuta mwenzake ni mjamzito. Ingekuwa leo tunasema send off ilishafanyika, vikao vimekaa, ghafla mpango unaingiliwa. Na mimi niwaambieni, hasa naongea na vijana, ukikuta kuna wakati mwingine Mungu ameruhusu mambo yako ya kuolewa au kuoa yakaingiliwa mapema, acha kulalamika, kuna kitu kizuri Mungu anakuandalia, ila tu wakati ule hukijui. Kwa sababu wakati ule ukisikia kwamba Mungu ndiye ameingilia na uko hai hai kwenye uchumba, wanasaikolojia wanasema ule upendo wa awali wa kiuchumba wa kwanza, madhara yake au matokeo yake na cocaine na heroin vinafanana. Ndio maana wanachati mpaka saa 9 usiku na kesho wanaenda kazini na hawana tabu. Mwambie tusome Kutoka mpaka saa 9. Ile tu mnafika sura ya 3 amesinzia mara 28. Ila wakichati mpaka saa 8, saa 9 wanaagana na haviagani. Tukalale sasa na neno moja. Na kuna saa Mungu anaingilia uchumba wako kabisa. Na Mungu anapoingilia usilalamike. Kwenye kitabu cha Kutoka hiki ambacho nimekutajia hapa 13:17, Mungu anasema aliwaongoza Waisraeli njia ndefu kwa makusudi, kwa kuwa alijua wangepitia njia fupi wangekufa moyo. Kuna baadhi ya vitu Mungu anavizuia kwenye maisha yako, maana akikuachia vije kama vilivyo utakufa moyo. Mungu anaingilia mipango yako, maana kuna wakati tunafanya maamuzi mabaya. Anasema ngoja niingilie hapa. Siwezi kusahau wakati ambapo tunaenda kuhubiri, wakati mimi ni mwanafunzi mwaka wa pili, tunaenda kuhubiri eneo ambalo ni mpakani kabisa, ni mpakani na Sudani ya Kusini. Gari yetu ikapata pancha na hakuna mtu wa kutusaidia, na simu zinapigwa, mchungaji, watu huku wameimba mpaka basi. Sasa tufanyeje? Asema mchungaji, jaribuni. Tukajaribu kila namna, kidogo wanakuja wanajeshi wa Uganda wanaitwa UPDF. Aisee, mna shida gani? Uganda Kiswahili ndio lugha ya jeshi. Wakatusaidia kufunga ile tairi. Wakafunga tairi letu vizuri kabisa. Kumbe mmojawapo kati ya wale wanajeshi ni Msabato. Mnaenda sehemu gani? Tukamwambia. Akasema basi subirini kidogo. Wakaongea zile na redio zao, na lugha wanayoongea unaweza usielewe raia uliyeko hapo kwamba wanamaanisha nini. Maana unasikia tu 437 over, yule naye anapokea. Anasema ndio afande, 52. Sasa ni nini mimi sijui. Lakini yule bwana akatupatia vijana wakatusindikiza. Ila walichotuambia ni hiki, wanasema kuna gari ilitupita. Wakasema tumekuja maana gari ambayo imepita hapa imetekwa nyara na wale wanaitwa LRA kwa wakati huo. Huenda ingelikuwa ni sisi. Ukiona Mungu amekuchelewesha mahali ni kwa makusudi yake mema. Anasema ninajua mawazo ninayowawazia ninyi ni mema wala si mabaya. Haleluya. Haleluya. Ni mema wala sio nini? Mungu anaweza kuingilia mipango yako kwa sababu kuna wakati mwingine umeipanga chini ya kiwango. Na akikuachia uende hivyo hivyo utatekeleza kusudi chini ya kiwango.